Angalia, ni wakati mwingine mzuri ambao nimekuja mbele yako. Nikiwa nimekuja mbele yako kwa siku hii ya leo, nimekuja kwa ajili ya kuleta fundisho kidogo. Kwanza ni kushukuru kwa ajili ya muda wako, tena ni kushukuru kwa ajili ya nafasi yako, tena ni kushukuru kwa ajili ya kufuatilia chaneli hii. Asante sana kwa wakati wako. Nikiwa nimekuja mbele yako leo, nimekuja na fundisho kidogo. Na fundisho lenyewe nitaletea weka msingi kwa habari ya roho saba za Mungu. Na leo ikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja kwa ajili ya kuendeleza hizo roho saba za Mungu, kwa sababu niliweka ahadi ya kwamba nitakuja kuzifafanua moja moja na kazi zake. Leo nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja kwa ajili ya ile roho ya kwanza katika hizo roho saba za Mungu. Na hii roho ya kwanza hii inaitwa roho wa neema. Roho wa neema. Huyo ndiye ninayetaka kuongea juu yake kwa wakati wa sasa. Roho wa neema ni yupi? Anafanya kazi gani? Ana faida gani ndani ya maisha ya mwanadamu? Unaposikia neno neema, maana yake sio kwa nguvu zako. Unaposikia neno neema, maana yake sio kwa nguvu zako. Neema maana yake haikutokana na nguvu zako wala kwa juhudi zako, bali ni hiari ya Mungu tu, ama ni mapenzi ya Mungu tu. Umekuwa vile ulivyo. Hakuna juhudi yoyote ambayo umeitumia kwa ajili ya kufanikisha lolote ambalo umelifanikisha. Unapopitia katika hali hiyo ukafanikisha mambo, wala si kwa nguvu yako, tunasema ni kwa neema ya Mungu. Na kweli neema ya Mungu ndiyo iwasaidiayo wanadamu kufanikisha yale ambayo pia hawawezi kufanikisha. Sasa nikiwa nimekuja mbele yako kwa siku hii ya leo, nimekuja kwa ajili ya roho huu wa neema. Sasa huyu roho wa neema huyu ni yupi? Kwanza tumwangalie katika maandiko matakatifu huyu roho wa neema. Tunapoangalia kitabu cha Waebrania, Waebrania 10 kubwa ndogo 29. Kitabu cha Waebrania 10 kubwa ndogo 29 kinasema, mwaonaje? Haikumpasa adabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri roho wa neema? Unaambiwa haikumpasa adabu iliyo kubwa yule ambaye alimtukana mwana wa Adamu, yule ambaye alihesabu damu ya agano kuwa ni kitu cha ovyo, yule ambaye amemfanyia jeuri roho wa neema. Ndio nimekuambia huyu roho kazi yake ni kumfanikishia mwanadamu bila mwanadamu kutumia nguvu yake. Tena anatenda katika hali ile ambayo mwanadamu hata huwezi ukatambua, iliyo zaidi ya uwezo wa mwanadamu, iliyo zaidi ya maarifa ya mwanadamu. Sasa unapomfanyia jeuri huyu roho wa neema, tunasema ya kuwa umemtukana mwana wa Adamu, yaani umetukana ile damu ya agano iliyomwagika msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Sasa kazi ya huyu roho wa neema ni ipi? Kazi ya kwanza ya huyu roho wa neema tunaona ya kwamba huleta neema ya wokovu mioyoni mwetu. Roho wa neema huleta neema ya wokovu moyoni mwetu. Ndiposa unaposoma kitabu cha Waefeso 2 kubwa ndogo 28, pengine tukiangalie kitabu kinasema hivi, Waefeso 2 kubwa mstari mdogo wa 8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nguvu zetu, bali ni kipawa cha Mungu. Sasa unaposikia neema, kwanza haitokani na nguvu zako, tena unaambiwa neema ni kipawa cha Mungu. Hiyo ni kazi ya kwanza ya neema. Unaambiwa kuleta neema ya wokovu mioyoni mwetu, ni kuleta ile wokovu moyoni mwetu, ama huruma za Mungu mioyoni mwetu, ili tupate kumwamini Yesu. Lengo la kufanya hivyo ni ili tupate kumwamini Yesu ama tupate kuokoka. Sasa roho wa neema huleta wokovu mioyoni mwetu. Jambo lingine ambalo roho wa neema hufanya, Ni kwamba huvuta watu ili waje kwa Yesu. Huyu ni roho ambaye huvuta watu. Anavuta watu vipi? Mfano tuone katika maandiko matakatifu. Tunapomwona Yohana Mbatizaji alipokuwa pale kando kando ya bahari ya Galilaya, alifika hapo, unaambiwa alitokea kule nyikani akija, lakini alipotokea watu walipomuona walianza kuvutwa kwake, mpaka ikafika wakati akawashangaa, akasema, ni nani ambaye amewaambia muitoroke hii adabu? Mumejuaje mpaka mkaja tu nyinyi nyote? Kwa sababu unaambiwa unaposoma kitabu cha Mathayo 3 kubwa, wache tu tuanzie mstari wa 5. Kitabu kinasema Mathayo 3 kubwa ndogo 5, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordan, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiuijia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Akaeleza akasema, basi zaeni matunda yapasayo toba. Yeye pia aliwashangaa akasema, ni nani aliyewaambia muikimbie ile adhabu inayokuja? Hata wenyewe pia walikuwa hawajui ni nini kinachowakimbiza. Bali Yohana kila alipoonekana alikuwa anatembea na hii roho ya neema, ambayo roho hii ni kuvuta watu ili waje kwa Kristo. Sasa kila alipokuwa anatembea, watu walikuja kwa ajili ya kumtafuta, na walipomfikia aliwaambia watubu, watubu na waipokee ile toba kwa sababu ya kukimbia ile adhabu inayokuja. Na akasema wazae matunda yapasayo toba. Sasa hii neema hii ambayo tunasikia kwamba ikiwa juu yako unamtafuta Kristo kwa udi na uvumba bila kulazimishwa, tuone nayo inasema nini. Mtume Paulo katika maandiko matakatifu naye pia kuna neno ambalo amelisema juu ya neema, juu ya habari ya neema. Tunaposoma kitabu cha Tito 2 kubwa mstari mdogo wa 11. Hebu tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Kitabu cha Tito 2 kubwa mstari mdogo wa 11 kinasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema neema ya Mungu imefunuliwa kwa wanadamu wote. Hii neema hii yatufundisha kukataa mabaya, yatufundisha kukataa tamaa za dunia, inatufundisha tupate kuishi kwa utulivu, tupate kuishi kwa kiasi, tupate kuishi kwa haki, tupate kuishi kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa unaweza ukakuta mtu, pengine nitumie mfano, huyu mtu unamwona hajaokoka, si mtu wa kanisa, kwa sababu katika ulimwengu huu tunaoishi wakati wa sasa, watu huwa wanaamini kwamba yule anayekwenda kanisani huyo ndiye aliyeokoka. Lakini unaweza ukamwona mtu haendi kanisani, hashirikiani na mambo ya kanisa, lakini hatendi dhambi wala haandamani na wale watu ambao wanaitwa watenda dhambi ama watu wakosefu. Sasa huyu mtu huyu unapomwangalia unashindwa huyu ni mtu wa aina gani? Lakini kile ambacho kiko ndani yake ni kwamba roho wa neema yuko ndani yake ambaye anamuongoza kuepuka na mabaya. Sasa unaambiwa hii roho hii kwanza inatukataza mabaya na kutuamrisha kutenda mema. Sasa haijalishi wewe ni wa kanisa, haijalishi wewe sio wa kanisa, haijalishi wewe unamcha Mungu, haijalishi wewe haumchi Mungu, kwa sababu nilikuwa nimesema hapo mwanzo ya kwamba hii roho hii sio kwa nguvu zako wala kwa bidii yako wala kwa matendo yako mema, bali ni neema tu ya Mungu ikiwa pamoja nawe, ndipo unaweza ukaishi maisha hayo. Sasa usije ukashangaa mtu kanisani haendi, si mtu wa kanisa, hashirikiani na Wakristo, lakini hatendi dhambi wala haenendi katika njia mbaya. Hiyo ndio imefanya picha mbaya imeonekana kwa Wakristo. Watu wanasema ikiwa mtu mwenye haendi kanisani anaweza akaishi maisha kama haya, Basi hainifai mimi kwenda kanisani, kwa sababu wengi wanaokwenda kule kanisani matendo yao yamepotoka. Lakini ni vizuri uende kanisani, tena ya kufaa sana uende kanisani, kwa sababu tunaposoma kitabu cha Waibrania 10 kubwa mstari mdogo wa 25 inasema, wala msikose kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wale waliokuweko kabla yenu, huku mkionyana na kuhimizana na kufundishana kuhusu habari ya ile siku inayokuja. Sasa kwenda kanisani ni faida, lakini kuna wengine neema iko juu yao, ambapo pia hawajui kanisa, lakini wanaishi maisha ya utauwa, maisha ya uchamungu, wanaishi kwa kiasi, wameepuka tamaa za dunia. Sasa mtu ukiwa uko katika hali hiyo, ni vizuri ujitambue ili uungane na Wakristo wenzako ama ushirikiane na Wakristo wenzako, na jina la Bwana linapata kuinuliwa ama lipate kuinuliwa. Sasa popote uliponisikiliza, kwanza ni kuambia ya kuwa neema maana yake ni nguvu iliyo ndani yako isiyotokana na uwezo wako wala na bidii yako wala na juhudi zako wala na matendo yako yote uliyoyatenda mema, bali ni mkono wa Bwana ukiwa juu yako. Hiyo ndio inaitwa Roho wa neema, Roho ambaye hutuwezesha pasipo nguvu zetu. Kila uliponisikiliza, Mungu akubariki. Amen.